Tunaanzia huko Sudani Kusini, wanaodaiwa kuvujisha video ya Rais Kiir akitokwa haja ndogo wakamatwa. Kiongozi wa muungano wa waandishi wa habari UJOSS Patrick Oyet ameripoti wanahabari watano wanashikiliwa na idara ya usalama wa taifa NSS kuanzia Januari 3 mwaka 2023. Shirika la uangalizi wa waandishi wa habari CPJ limetoa wito kuachiliwa kwa wanahabari hao wanaofanya kazi kituo cha utangazaji cha Sudani Kusini cha SSBC bila masharti yoyote. Wanahabari hao walichunguzwa kwa madai ya kujivujisha video iliyosambaa mitandaoni Disemba mwaka 2022 ikimuonyesha Rais Salva Kiir akitoka na haja ndogo hadharani, ingawa SSBC haikuonyesha video hiyo kwenye chaneli zake. Ni taarifa kutoka huko Sudani Kusini, wanaodaiwa kuvujisha video za Rais Kiir akitokwa haja ndogo wakamatwa ni viongozi wa muungano wa waandishi wa habari UJOSS Patrick Oyet ameripoti wanahabari watano wanashikiliwa na idara ya usalama wa taifa NSS kuanzia Januari 3 mwaka 2022. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.